Morrison anatoa maelekezo kwa wenzake. Wakati huo Nasruddin Mohamed ametulia tuli. Moja kati ya mechi nzito kwake na ni dabi ya kwanza kwa makocha wa timu zote mbili. Hii ni nafasi ya dhahabu kwa Simba, au unaweza kusema nafasi ya almas. Hii ni diamond chance ama golden chance. Nini kitatokea hapa? Watunis wale bila shaka wanasubiri nini kitokee. Bernard Morrison weka upande wa pili. Serge Pascal Wawa anajaribu kucheza mpira wa ovyo ule na anajilaumu. Mwamuzi amemaliza mpambano. Unaweza ukasema Simba wana allergy na maraisi pengine. Angalia, anaambia yemwe yemwe yemwe, marhaba.
Mambo ya Mombasa.
Amesukuma mwili kimombasa Mombasa, Raza Kisiwa. Mara mbili zote ambazo hayati Dr. John Magufuli alikuja hapa, Simba amepoteza mchezo. Rais wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan amekuja hapa, Simba amepoteza tena katika mfululizo ambao kiongozi wa juu kabisa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi wamewasalimia Simba na kazi imeendelea kwao, na wanasema huwezi ukatangaza ubingwa mbele yetu. 1-0, Shujaa akiwa ni Zawadi Mauya.
Wanarejesha matumaini yao kujaribu kama wanaweza kupata ubingwa, na ni Nabi. Vita ya kwanza kule Merek alifukuzwa baada ya sare, lakini Yanga wanamfuta machozi, anapata matokeo mbele ya Simba. Mchezo wa nne kwenye ligi, Yanga anashinda 2, Simba sare mara 2. Picha ya kwanza kabla mchezo kuanza, uliona matumaini makubwa zaidi yakiwa kwa vinara wa ligi wakiwa na points 73. Simba
Mara hii muda ni kwa wananchi sasa. Mashabiki wa Simba wametulia, wanapigana mkwara. Akina baba mzazi Lawena Nsonda Makongorosi, akina Frank Yanga sasa ni oye oye Yanga woyo woyo, anafurahia.
rafiki
Raza Kisiwa ni kipande cha mtu. Angalia mashabiki hao, bila shaka wapo katika kilele cha furaha.
striker wa zamani wa Yanga Mohamed Hussein Machinga, kocha msaidizi wa timu ya wanawake ya Yanga, Yanga Princess, naye yupo hapa.
Yuko hapa. Bila shaka wao wanasema tukipoteza ubingwa sawa tu.
Yes, mechi ya kwanza ilikuwa ni sare 1-1 na Yanga walishindwa kulinda dakika za jioni kabisa, akachomoa Joshua Cheng Onyango bao la Michael Sarpong, lakini safari hii wakifunga mapema kwa bao shuti ambalo lilimdeflect Shomari Kapombe, mkwaju uliopigwa na Zawadi Mauya, nyota wa zamani wa Lipuli FC, Kagera Sugar, na sasa akiwatumikia wananchi.
Yes.
Matumaini yake yalifufuka baada ya kuja Nabi Mohamed na kumpa nafasi kwenye kikosi. Amempa imani, amemlipa uwezo. Simba wanaumia kwa mara nyingine mbele ya Yanga.